Majira, gazeti la kila siku lina habari hapa limeandika, linasema ACT Wazalendo yachongea wanaoandikisha wapiga kura. Ni kwamba chama cha ACT Wazalendo kimeiomba TAMISEMI iwawajibishe wasimamizi wa vituo wanaoshiriki uandikishaji wa watu wasio na sifa. Uncle BK, ACT wameshtuka, wanasema kuna watu wanaandikishwa hawana sifa, watu hawajafikisha miaka 18 wanaandikishwa, mambo sijui haijafanya za. Anasema pia uchaguzi wenyewe huu bado hamasa haikufanyika kubwa, watu kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo mwaka huu wanasema ni kwamba hawatakubali hujuma ACT Wazalendo. Wanasema hawatakubali hujuma hizi, ubaya ubwela. ACT wanasema hawakubali hujuma za TAMISEMI, ubaya ubwela.
Ya, kama ni kweli hizi taarifa ambazo zinatolewa na chama cha ACT Wazalendo, basi ni jambo baya sana ambalo linaweza likaleta sintofahamu na taharuki, kwa sababu nafikiri kuna matumizi mabaya ya ile kwamba mtu akifikisha miaka 17 na miezi kadhaa, akibakisha miezi kadhaa kufikisha miaka 18 anaweza kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kwa sababu ikifikia kipindi cha uchaguzi itakuwa amefikisha miaka 18, lakini wakati huo dirisha litakuwa limefanyaje? Limefungwa. Kwa hiyo watu wanapigia hapa hapa. Sasa hii sio sawa. Nafikiri moja ya vitu ambavyo vinaleta sintofahamu na
Kuna video ina trend mtandaoni, vinaonekana vijana funzi, yani wanafunzi kabisa vya form 1 na form
alafu ujue iko hivi, yani mtu akiwa na umri mdogo unamjua tu hata ufanyeje. Kwa hiyo nafikiri umakini unahitajika, na hawa ambao wamepewa dhamana ya kusimamia uandikishaji wa daftari wanatakiwa wawe makini. Na mimi naamini kwamba kuna mawakala pia. Kuna mawakala humu katika vyumba vya kuandikishia daftari. Sijui wanafanya kazi gani kama wanashindwa kuangamua haya.
kwenye vyumba ile serikali za mtaa.
Ila mtaa hakuna, lakini ile mengine uko mabalozi tu.
Yuko balozi tu. Balozi tu wewe.
Sasa unaona shida hii.
Balozi tu wewe. Balozi tu hata pale si balozi huyo.
Mwenyewe tu anajiacha.
Wewe hujamuona kwenye kituo, tumeenda kujiandikisha kwenye kituo chetu.
Ndio.
Umemuona nani anayetuandikisha pale?
Lakini kimsingi mwandikishaji na balozi.
Mwandikishaji aliyoko mbele. Sasa wewe balozi Makani Matwanu Lonje.
Lakini kimsingi kulitakiwa kuwe na mawakala pia, kwa sababu wanakuja watu mbalimbali pale. Kuna watu ambao wanahitaji msaada pia wa kusaidiwa. Kuna mtu haoni, kuna mtu asikii, si unanielewa? Lakini kimsingi tunaangalia kama kumeshaanza hizi rafu na michezo michafu ya kuandikisha watu ambao hata hiyo miaka 17 hajafikisha, ili sio sawa na linazua taharuki, lakini linaweza likaleta tabu kuelekea uchaguzi.
Shilingi bilioni 17 zimetengwa kwa ajili ya uchaguzi. ACT wanasema TAMISEMI haijafanya jitihada za maana kuhamasisha uandikishaji. Mathalan, mpaka leo kwenye simu yangu mimi sijawahi kutumiwa message hata moja kwamba mwananchi nenda kajiandikishe uchaguzi wa serikali za mitaa. Bilioni 17 za TAMISEMI walizopewa, wanazihoja wa ACT Wazalendo. Sasa hapa nataka usikilize. Nataka kwa pamoja mimi na wewe tuweze kumsikiliza. Tumsikilize katibu mkuu.
Kama yuko mtu anaandikishwa kinyume na utaratibu kwa matumaini kwamba ataenda kupigiwa kura na mtu mwingine ama ataingizwa kwenda kupigiwa kura bila utaratibu, tusilaumiane huko tunakokwenda.
Sikia.
Sisi tuna nia ya dhati. ACT ni chama, hii mnajua, very objective, ni chama makini cha hoja, lakini kama nilivyosema, huwezi kujinadi wewe ni chama cha kidiplomasia, chama cha masuala, chama cha utulivu, wakati wenzako wanajiandaa kuiba kura, alafu waseme ACT bwana, muendelee kuhubiri amani na utulivu. Huo ni ulofa, huo ni ubwege, na huko ni kumkosea hadi Mwenyezi Mungu. ACT Wazalendo, nilisema na narudia tena, hatutokubali chama ambacho mimi ni katibu mkuu wake na najibusti kwamba mimi ni katibu mkuu kijana zaidi. Huu ndio wakati wa kuonyesha ujana wenyewe.
Huu ndo wakati wa kuonyesha ujana wenyewe.
Huyu anaitwa Ado Shaibu Ado Ubwela.
Ubaya ubwege.
Anasema
Anasema ukivumilia mambo nini?
huu ni ubwege. Sasa mimi nikahisi labda kamtaja yule alikuwa mbunge wao Kilwa kule, Selemani Bungara Bwege.
Sasa kama haijatosha, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo anasema kwa hatua hii tunawaambia TAMISEMI haitoshi. Sikia, kwa sababu kuna Mwijaku humo ndani.
Kuna kuwa hatua na ukawa na nia ya dhati, na kuna kuchukua hatua ili kujionesha tu kwamba umechukua hatua.
Sikia maneno.
Kwa kizungu wanasema to tick the box, ionekane tu kulikuwa na hamasa na wewe unatiki kwamba umefanya nini, hamasa. Kwa hatua ya sasa walioichukua ya kuishia na kina Mwijaku, Baba Levo, wasanii wawili watatu na mabango na yaonaona barabarani hivi. Haitoshi. Haitoshi. Tunahitaji kuchukua hatua zinazowafikia Watanzania wengi.
Wewe ni katibu mkuu, haitoshi kumtumia Mwijaku tuna Baba Levo kuhamasisha eti wananchi wakajiandikisha, haitakiwi.
Kwamba ndo kawa kama hamasa. Okay.
Tunachotakiwa ni kwamba wanasema uhamasishaji uwe mkubwa zaidi. Kwa TAMISEMI sasa isitumie machawa. Sio, umenielewa?
Okay.
Isitumie machawa. Mimi hapa Dodoma kuna kosta naiona. Imechorwa uandikishaji, inabeba watu. Yaani inakupakiza, kwa mfano labda unatoka hapo unaenda kushuka Nzuguni, unapanda bure.
Alafu
Alafu mle ndani ya ile kosta wanatoa hiyo elimu.
ndo nahamasishwa humo sasa.
Kwamba wananchi nendeni mkajiandikishe.
Kajiandikisheni sina nini.
Mwisho wa kujiandikisha ni tarehe 20. Zoezi limeanza tangu tarehe 11 na unajiandikisha kwenye huo mtaa wako.
Ndio.
Ile bado haitoshi, pia nkubike hiyo.
Bado tulikuwa tunatamani
Dodoma hapa tufanyeje? Kuna gari inapita PA mtaani.
unajua moja ya vitu ambavyo mimi vinanishangaza, Dodoma ina redio jamii nyingi sana.
Ndio.
Sijui unanielewa, wanazitumiaje hizi redio?
Ndio.
Wanaona uvivu gani kutoa fedha?
Wao sio walichofanya, wamekodisha gari, wametia mafuta, wanatembeza mtaani, yanalia kule madirisha.
Hivi hebu niambie, hiyo gari ambayo itazunguka hapa mjini tu izunguke Nyerere Square, iende Mkonze irudi, unafikiri hii ndo umeimaliza Dodoma? Kwa nini wasitumie hizi redio kwa ajili ya kupaza sauti zaidi? Ni watu wangapi leo wanatusikiliza sisi? Tunapokea simu mpaka kutoka, tunaweza tukahamasisha mpaka nje ya mkoa wa Dodoma. Tunapokea simu kutoka Manyoni. Sijui unaelewa. Kwa nini wasitumie hizi hilo fungu, wakaweka fungu kidogo wakatumia redio? Ugumu uko wapi? Mimi nafikiri kuna kila haja na sababu ya viongozi kujitathmini katika hili zoezi.
Kwa kweli. Kabisa bwana. Mambo ndo haya, tusubiri.